Funga anaweza kumfikia kwa sababu ikitokea mtu akafanya akapiga hat-trick mechi moja akapiga hat-trick kama na 10 kwa 13, siku nyingine akafunga mawili na 15, mnapumuliana kila mtu yupo yupo, unaona hii balaa sasa, inabidi na yeye akaze msuli ili apate kiatu, kwa sababu last season kakipoteza mechi ya mwisho kama nakumbuka, magoli 16 nyuma ya George Mpole. Kwa striker kama yeye kwanza ameshafanikiwa kwa sababu anakaribia kufikia rekodi ya msimu uliopita na mwendelezo mzuri, so na nahisi msimu huu akiendelea kukaza anaweza akachukua kiatu cha dhahabu.
Mwamba Malila, staili ya uchezaji wa mlinda mlango.
Kwanza ujambo bwana.
Mimi sijambo shekhe.
Alhaj Zuberi, Niambie bwana, mambo ya Yoma anasemaje?
Naam. Mambo mazuri. Umeiona staili ya mlinda mlango Deogratias Munishi mwanzoni kabla hajafungwa goli la kwanza. Kwa kama na vibweka vibweka hivi. Ilikuwa inakupa tafsiri gani ile?
Ni kuna magolikipa wachache nitawataja wa Tanzania ambao wana hizo staili za kufanya masihara, hasa pale ambapo timu yake inafanya vizuri. Kwanza tafsiri ya yale ni kuwatoa mchezoni wapinzani, lakini pia ni kuonesha kwamba ana confidence, maana kuna muda anadaka mpira mwepesi analala chini. Ile ni kujaribu kupunguza tempo ya mchezo. Tumeshaona Juma Kaseja amefanya mambo kama hayo sana, lakini Shabani Kado ni mtu wa kufanya sana hayo mambo. Deo Munishi, Jeremia Kisubi nafikiri anaweza kawa anaongoza kwa kipindi cha karibuni, yeye ndo kabisa anaweza kalala kampa na kisturi kabisa, lakini ile inakuwa ni kupunguza tempo ya mchezo na kuwaharas wapinzani, ingawa ukishafungwa kila kitu kinabadilika. Yule yule aliyokuwa anafanya vibweka vikorombwezo sasa havina maana tena, ana push team, anaanzisha haraka haraka. So kwa goalkeeper kama Deo Munishi hana pressure kwa sababu ana uzoefu mkubwa wa kucheza soka ya Tanzania na alikuwa anaonyesha kwamba yupo kwenye comfortable zone licha kwamba anacheza na mabingwa watetezi na vinara wa NBC Premier League. Mimi am Deo Munishi, no problem, no doubt, mimi ni goalkeeper mzuri, ingawa alivyofungwa crazy goal naita ile very poor, kwa sababu ule mpira kwa level yake angeuweza kuutuliza na kuupiga mbali zaidi. Sasa unamuona striker yule pale unacheza. Of course wanasema football ni mchezo wa makosa, yeye mwenyewe anajutia. Wakati natangaza ilipigwa ile extreme close up shot, ninyi mmesoma mnajua.
Naelewa.
Alipiga, alitoa na gloves zake, jasho jembamba limemtoka, yeye anawaza kwamba usiku mbaya amewachuza wenzie. Of course ni kitu kibaya kwake, lakini that's football, that's football. Swali lingine, umeishiwa maswali?
Wananchi wamekuzunguka.
Wananchi, huyu ni mwananchi bwana, umefurahi?
Yeah. Nimefurahi sana.
Ulikuwa huko nyuma yangu kama bodyguard.
Yeah.
Pembeni yako huyo.
Kabisa.
Haya.
Wajina wake kabisa.
Ndugu yangu huyu bwana yeye kati ya uzi kama kawaida, umeona wewe vaa mpya Maridadi.
Wajina wake. Mpya
Wewe bwana mtu maridadi sana. Bwana, mnaionaje Yanga? Naona tuko hapa.
Tupo vizuri. Tupo vizuri.
Mmemsikiliza Mwamba wa Malila.
Sauti ya radi.
Uchoki, hata kesho tena kuna mechi upo uwanjani.
Mimi nipo
Unakipenda nini kwa Mwamba Malila hapa?
Napenda vitu vingi sana. Yaani napenda vitu vingi sana kutoka kwake.
Navyo commentate mpira. Unafurahi bwana? Kweli? Sio kanipanga kwa sababu niko hapa.
Vizuri.
Natangaza vizuri?
Sana.
Basi ukisema wewe nimefurahi. Goli bila. Unafurahi? What a goal. Wow.
Bwana, wananchi wanaenjoy hawa.
Nakushukuru.
Sana.
Nafikiri wanafurahi na mimi nawashukuru kwa sababu hawa ni watu wanaonipa support kubwa. Mimi nasema siku zote kifanya kazi watu na wafanyia wakifurahi, maana yake jambo zuri. Kama wananchi wamefurahi, Tanzania imefurahi, au sio bwana? Na mimi nafurahi, wananipa nguvu.
Kweli kabisa. Na support.
Ukipendwa na wananchi, hamna kitu kigumu duniani kama mashabiki wa Yanga kukupenda. Wananongwa watu dume hawa kaka, hawa jambo lao wakisema hapana hapana, wakisema hapana, hii haiwezekani, mtaenda popote mnapoenda, ndo haiwezekani hivyo.
Wanashinda upande wa pili? Wananchi hao. Inakutisha?
Au unamwogopa Mzee Mpili?
Hainitishi hao ndugu zangu. Chuma kile, neno moja nakupa moja, neno moja nakupa lile lingine. Unajua wewe kijana anakupa ile kitu kwanza, anaongezea neno fulani alistahili kutajwa.
Anaongezeka.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nafurahi ndugu zangu, nimefurahi na karibuni tena, au sio bwana?
Nasi pia tunafurahi kututangazia mpira wetu.
Basi pamoja.
Sana.
Haya, asante,
Tusipe pamoja sana.
Shukrani Mwamba Malila.
haya, asante sana.
Shukrani sana.
Matika mbele yako ni mchambuzi ama niseme kwamba ni mtangazaji Pomlazi, anaitwa Baraka Mpenja.
Wewe
Tunataka tuzungumze naye kuhusiana na tathmini ya mchezo ameuonaje. Baraka Mpenja, inakuwaje?
Kwanza uko poa.
niko vizuri.
Mambo ni mazuri.
Niko vizuri. Unajua mimi ni kama engine ya Fuso. Napiga mzigo vyovyote vile, hata kesho niamshe, kesho kutwa, so long as ni kutangaza boli.
Mimi naona raha tu.
Goli la Aziz Ki alija kumaliza sauti.
Ah, usisikia na unguruma kama kawaida. Leta 90 nyingine.
Baraka Mpenja, tumeshuhudia dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa na Namungo wamedondosha alama mbele ya Young Africans.
Naam.
Kwanza kwa tathmini, mchezo ulikuwa kwa namna gani? Young Africans waliwazidi wapi Namungo?
Kuna vitu vingi vya kuzungumza kwenye huu mchezo, lakini kwa kufupisha mazungumzo, Yanga wana wachezaji wengi wenye maturity, waliopevuka na wenye quality kubwa kwa kiasi kikubwa kulinganisha na Namungo Football Club. Of course I do respect Namungo na balance ya kikosi chao. Walianza na wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa katika soka la Tanzania. Angalia Deogratias Munishi Dida, goalkeeper bora sana kwa muda mrefu, kashacheza Yanga, kashacheza Simba, kashacheza Azam, timu zote kubwa. So anajua pressure ya mechi kubwa kama hizi, na ndio maana ulimuona ile dakika 15 za kwanza mpaka 30 alikuwa yuko vizuri sana, na alikuwa anacheza kwa makogo kiasi kwamba anaonyesha kwamba hana pressure. Akina Kichuya kashacheza Simba, kashaifunga Yanga uwanja wa Mkapa mara nyingi. Ukiangalia mtu kama Domayo kashacheza Yanga, kashacheza Azam, umeangalia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Kuna wale ambao kidogo walikuwa ni wachezaji wapya kama akina Ibrahim Abdallah Mkoko yule striker. Labda mtu kama Emmanuel Chazi hajacheza mechi kubwa sana kama hizi, lakini Yanga wana wachezaji wengi ambao experience yao ni kubwa. Djigui Diarra, Juma Shaban, Soda Bemba, Kibwana Shabani katikati ukiangalia Dr. Khalid Aucho amerudi, Mudathir Yahya mbele, Mayele. Kwa hiyo balance ya Yanga ni kubwa zaidi na wana quality kubwa, na ndio maana walitafsiri makosa ya Namungo na kupata magoli mawili ambayo yamewapa ushindi kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Nimepata bahati ya kukutana na Mayele, kukutana na Yannick Banga baada ya mechi, wanaambia ase ligi imekuwa ni ngumu na mechi ni ngumu. Kuanzia dakika ya 60 70 baada ya magoli yale mawili, kuna wakati Namungo alikuwa na total dominance. Yaani Yanga walirudi nyuma. Ni nadra sana kuona Yanga anarudi nyuma kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanacheza behind the ball kwa sababu Namungo yani wanashambulia kama yule bwana aliyeshambuliwa na nyuki wa punde si punde. Muda wote wapo. Of course ilikuwa ni mechi nzuri ambayo quality ya Yanga ya mchezaji mmoja mmoja, lakini total team imecheza vizuri. Wamewawini Namungo katika experience ya kutumia nafasi. Wao walipata nafasi wakashindwa kutumia. So tumeenjoy kuona mechi nyingine nzuri ya NBC Premier League.
Toka Mudathir amejiunga na Young Africans ameendelea kucheza michezo mbalimbali. Hii leo tena amecheza na Daktari Khalid Aucho mchezo wake wa kwanza. Hiyo partner ya hapo katikati ilikuwaje?
Haikuwa nzuri sana, haikuwa mbaya sana. Ilikuwa ni moderate performance. Unajua Mudathir Yahya kwa muda mrefu amecheza na Salma Abubakari, Mido Bamia, Kisituli, Sure Boy, Babu Kaju. Wanafahamiana kuanzia movement kwamba nikienda hapa nitaenda pale, kwa sababu amekaa Azam kwa muda mrefu sana. So Aucho anacheza kwa mara ya kwanza na na Mudathir Yahya wamecheza vizuri of course. Unajua Aucho ni mchezaji ambaye ana composure kubwa eneo la kati, ana utulivu mkubwa, ana maarifa makubwa, anajua kupiga pasi na ana uzoefu mkubwa sana. So ilikuwa ni rahisi kwa Mudathir Yahya kutengeneza partnership na Khalid Aucho. Of course haikuwa bora kwa kiwango cha kutisha sana, lakini wamejitahidi kukopa na kwenda pamoja. Kwa hiyo bravo kwa wachezaji wakubwa, siku zote wanatafsiri mwenzako anataka nini, hata kama ndo mnakutana kwa mara ya kwanza.
Juma Shabani katuashia taa kutuonyesha michuano ya kimataifa inakaribia kwanza.
Juma Shaban, yani kama jana na leo, he is superb always. Ni beki bora sana wa kulia. Na kama ni mgeni ukafika, kuna muda unaweza kusema yule winga wa Yanga wa kulia ni balaa, kwa sababu muda wote anapepea, anajua kumimina mitungi, ni mtu anayepiga chenga. Amewatapisha watu nyongo leo, kwa watu wamekaa wakahitaji magodoro, bahati mbaya mpira hutakiwi kulala. Amecheza vizuri kama kawaida yake, na yeye kuna muda alipata pressure eneo lake, aliruhusu wapinzani wakaingia, waka create nafasi, wakapoteza. Lakini yeye ni mchezaji bora, kashafanya makubwa akiwa AS Vita Club, timu ya taifa ya Kongo, ashatwaa ubingwa wa CHAN, yupo ndani Juma Shaban, na amekuja Tanzania, amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora. So kwangu mimi ukiniambia ameosha taa kijani, ni zaidi ya taa kijani. He is super always. Yani yeye ni bora muda wote, ni miongoni mwa walinzi bora wa NBC Premier League ambao kila mtu akimtazama anasema hii ni quality ya foreign players tunaotaka kuwa nao Tanzania. Ingawa Timu zote ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa, Yanga na Simba, wote wana kazi ya kufanya. Yanga kuna nafasi wanaruhusu wapinzani wanawashambulia sana. Sasa ikiwa unaruhusu kutengeneza nafasi kwa mpinzani za makosa ya mtu mmoja mmoja kwenye mashindano ya kimataifa ni hatari kubwa. Fikiria unacheza na TP Mazembe, miongoni mwa timu bora kabisa barani Afrika, mabingwa mara 5 Afrika. Ukifanya makosa kama yale watakuadhibu, kwa sababu ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika is not about total football, sio ball possession kwamba sisi tumemiliki 70%, so what? Watu wana create nafasi, wanakutundika moja, wanarudi nyuma, wanacheza kwa tahadhari, unakuja unakuja, wanakufanya counter attack, wanakumaliza. Kwa hiyo Yanga wanapokuwa na attack, kuna muda na wanatengeneza spaces nyingi za wapinzani, create nafasi za, ndio maana Namungo kuna muda walikuja kama nyuki wakawafanya Yanga warudi nyuma na wakawa wamechanganyikiwa. Kuna muda unaona mpira unazagazaga kama wamepata wenge hivi. Hasa kwa timu kubwa kama Yanga haihitaji kuwa na mistake za namna hiyo, inabidi wazipunguze. Of course mpira ni mchezo wa makosa, kukosea kupo, lakini kuna ile kupunguza makosa, kwamba kuna makosa ambayo ya mchezaji mmoja mmoja na ya mfumo yapungue, ili unapokwenda kimataifa uwe na uwezo wa kushindana na watu waliokuwa bora.
Tuanzie goli la kwanza la Dickson Job kwanza. Movement yake na ulivyolitangaza.
Mwanzoni nili anticipate Mayele ndo ameruka kichwa. Ndio maana ukisikiliza ile first action nilimname Mayele kama scorer kwa sababu ilikuwa ni tight. Unajua mimi na view from far. Lakini Dickson Job ni mara chache kumuona yuko kwenye lile eneo kwa nafasi yake anayocheza. So wakati mwingine when I anticipated kwamba Mayele inakuja shot, nikagundua ni Dickson Job rather. So nilisahihisha. Unajua ukiwa mzoefu kuna namna unavyoua, so kwamba hapa nimevuruga ili mtu asigundue umekosea. So akawa amefunga goli ambalo kwanza Dickson ni kutoka Wafupi Media ya Yanga. Wafupi Media inaundwa na Dennis Nkane, Dickson Job na Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Ni wafupi kweli, sio mchezo, ni wafupi kweli wale. Mfupi kuruka kama alivyofanya Dickson Job eneo kama lile, walinzi warefu. Unajua Christopher Oruchum wa Namungo ile beki ni very tall, au sio? Ukimwangalia beki mwingine Abdul Malik Majid ni warefu, ameruka katikati yao akaitafuta engo ya pili ya Deo Munishi ambaye hakuwa na nafasi. Absolutely fantastic goal. BBD, big brain defender, akili nyingi. Football is all about timing, sio mfupi. Messi alishawahi kuruka mbele ya Van Dijk. Mtu mrefu anaweza akakufanyia kitu chochote. Kwa hiyo timing kwamba huu mpira unaenda wapi, mimi naweza nikaruka kuanzia wapi, ndo alichowamaliza. Na Dickson siku zote kwenye timing na akili ya kichwani ni fahari ya Tanzania. We enjoy kuona beki wa kiwango chake. So mjomba amefanya kazi kubwa.
Kibwana tolala leo.
Kibwana leo halali na pia atataniwa sana Dickson Job. Wale ni watani. Kwa hiyo leo Kibwana kila kilala tu anapelekewa simu sikioni. Dickson Job brother.
Hapo sauti ya nani ndio ipo hapo?
Basi bwana tulale kabla kulala. Angalia mpaka asubuhi goli. Sababu of course mwamba wa Gadugu sio mtu wa kumletea mzaha kwenye mpira.
Stephane Aziz Ki.
Leo ni kama mchungaji ambaye mnaenda kanisani Jumapili mnakuta kanisa meliuza halipo, au shekhe msikiti umeuzwa, ndo alichokifanya Deo Munishi. Back pass ya Shiza Kichuya, lack of concentration, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kutulia kucheza mpira kwa kuosha mbali. Anaucheza mpira anampa sadaka, na wanasema toeni sadaka ili watu wabarikiwe, na wananchi wamebarikiwa katika nafasi ambayo Stephane Aziz hawezi kukosea ni maeneo kama yale. Of course afunga goli zuri ambalo lime cement uongozi wa Yanga kwenye ule mchezo na pressure ikapanda, na Mungu alikuwa na magoli mawili ya kufunga katika mchezo ule wa apate Yanga. So ilikuwa ni goli zuri ambalo Stephane Aziz Ki ametumia makosa ya nani, ya golikipa. Sema one mistake one goal. Mchezaji mkubwa ukikosea na kumaliza, lakini mchezaji mkubwa anaweza kakosea pia katika nafasi ambayo unahisi ni goli. It is like Mayele alivyopoteza nafasi ya mwisho ile. Mimi kwenye commentary booth I know Mayele. Yaani Mayele unaweza kumficha uwanjani, lakini Anakuwa kama nyoka kwenye tenga. Anaweza kumweka nyoka kwenye tenga, atachomoza tu nafasi kidogo, huyu hapa. Alipata nafasi nzuri kuliko zote. Mimi kwa akili yangu nilihisi kabisa hii ni goal. So nilikuwa nimesha stretch koo langu naenda kutangaza goli la 16 Mayele off target. Nilipomwangalia kwenye close up shot, alivyo freak ule mpira, yeye mwenyewe aliuma mdomo akahisi kabisa nimekosa kwa sababu alikosea vipimo. Ikawa ni off target. Nikutana kabla, baba vipi? Kaambia mpira tu bwana, imekuwa bahati mbaya. So wananchi wamefurahi, goli 3 2.